Umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Burna Boy kimuziki ndani na nje ya Afrika. Ndani ya mwaka huu amechukua tuzo ya Grammy. Ndani ya mwaka huu ameshirikishwa kwenye album ya Justin Bieber itwayo Justice iliyotoka mwaka huu. Amehusika kwenye tangazo la kinywaji kikubwa duniani inayojumuisha mastaa wakubwa kama Paul Pogba na Lionel Messi. Pia ameshiriki kwenye original soundtrack album ya movie Coming to America akiwa kwenye single na msanii John Legend. Haya ni baadhi ya mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya mwamba huyu toka Nigeria, na sasa yupo kwenye kipengele cha tuzo za BET kupitia Best International Act ambayo ana rekodi ya kuichukua mara mbili mfululizo kuanzia mwaka 2019 na mwaka 2020. Sasa huyu jamaa mwishoni mwa mwezi Mei alitangaza juu ya tour yake, yani ARENA TOUR, ambayo ataifanya nje ya Afrika kwenye viwanja vikubwa, ambapo alitangaza kuwa Agosti 27 mwaka huu atapiga show kama One Man Army O2 Arena London, Uingereza, na kisha Oktoba 8 atapiga show kwa Los Angeles nchini Marekani, na Novemba 10 atapiga show huko Paris, Ufaransa, na kisha kumalizia Amsterdam Novemba 15 mwaka huu. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwakumbusha mafans wake wa Ufaransa jinsi walivyompokea kwa mwaka 2019 alivyoenda kupiga show kwenye uwanja wa Accor ulioko Olympia kwa Paris, na kuwa anarudi tena kujaza uwanja huo Novemba 10 mwaka huu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.